Alayhi wasallam. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehema na amani zimfikie kipenzi cha umma Habib Mustafa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam na manabii waliomtangulia yeye na waumini wote mpaka siku ya mwisho. Ni siku ingine ambayo Mwenyezi Mungu ametujalia tumeweza kuiona siku ingine. Kuna watu ambao wako hospitalini wamelala, wala hawajui kama wataamka, lakini mimi na wewe Mwenyezi Mungu ametujalia tumeweza kuamka, tunavuta hewa ya Mwenyezi Mungu bure, hatulipi kodi ya hewa yake. Tunafaa tunamshukuru sana. Na pia tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ametuumba sisi ni wanadamu, hakutuumba sisi tuwe wanyama. Kwa sababu kama Mwenyezi Mungu angekuumba uwe ng'ombe, nafikiri ungekuwa kila siku watu wanakuchinja na wanakula nyama yako. Mwenyezi Mungu angekuumba uwe kondoo ama mbuzi, pia ungekuwa watu wanakukimbilia, wananunua kilo 1, mwingine kilo 2, namna hiyo. Na kama ungeumbwa na Mwenyezi Mungu uwe kama mende, basi ungekuwa kila siku unapigwa dumu juu ya ndani ya makabati. Lakini Mwenyezi Mungu alikuchagua wewe kama mwanadamu, akakuumba tena akupatia mwili mzuri, akupatia afya. Unafaa kushukuru sana. Nafikiri leo kama siku ya mwisho katika kiwanja hiki nitazungumza mambo ambaye, kwa sababu wengi mara mingi labda pengine katika area kama hizi watu hawajawahi kuona Waislamu wamekuja na kuanza kuhubiri hadharani. Wanafikiriaga pengine Waislamu mara mingi huwa ndani ya msikiti peke yake. Hapana, sio namna hiyo. Lakini leo nitafundisha mambo kadhaa ambao hiyo mambo, kwa nini Waislamu haya mambo hawafanyi na mambo gani ambao Waislamu ambao wanafanya inafuatana na vitabu za Mwenyezi Mungu. Kitu ya kwanza nitazungumzia kwanza kuhusiana na mambo ya kutahiri. Ya pili nitazungumzia kwa nini Waislamu hawakulagi nguruwe, kwa sababu watu wengi wanashangaa sana Waislamu hawakuli nguruwe, kwa nini? Kitu ya tatu, kwa nini Waislamu wakiomba ama wakiabudu lazima waangalie hii direction. Hii direction inalingana na Mlima Kenya. Nitaeleza haya yote kwa nini tukiabudu lazima tuangalie Maka. Ukiangalia direction ya Maka na direction ya Mount Kenya inakuwa ni direction moja. Kwa nini inakuwa hivyo? Kwa majina mimi naitwa Hassan Kariuki na mimi ni Muislamu kama Ibrahimu, kama Yesu na kama Muhammad na manabii wengine. Na hiyo ni kitu ya pili. Kitu ya nne ambayo nazungumzia ni kwa nini Waislamu wanaoa wake wengi. Kwa sababu Waislamu sisi hatuoi moja. Mke mmoja unaoa kama una nguvu. Kama una nguvu unakaa na moja, lakini kama uko na nguvu kama lori lazima unaongezea wa pili. Kama una nguvu kama trela basi unaongezea mwingine wa tatu. Na kama una nguvu kama ile tingatinga kubomoa mawe basi unakuwa na wanawake wengine. Tena lazima uwe na nguvu. Na nguvu zinazozungumziwa sio hizi nguvu ambazo mnafikiria ni nguvu za kawaida. Lazima uwe na nguvu kabisa ya kifedha na nguvu hiyo ingine ya mwanaume, yani mwanaume kamili. Kwa hivyo haya mambo yote nazungumzia. Alafu ya tano, kwa nini Waislamu wanapenda kuvaa kanzu na vilemba? Ya sita, kwa nini Waislamu hawakuli nyama ambayo imechinjwa na watu wengine?
Ni maswali ambao watu wengi sana wanajiuliza, kwa nini yeye mambo yote Waislamu hafanyi? Na katika dunia hii hakuna dini ambayo imepea wanawake heshima kama dini ya Kiislamu. Na katika Uislamu ndio dini peke yake inagawia wanawake mali, mali ya mzazi, ya baba. Baba akikufa lazima msichana apate mali ya baba yake. Dini zingine ni ngumu sana. Labda siku hizi watu wana, kwa sababu ya kupelekwa kotini, unakuta sasa kama baba ameacha mali wanamgawia yule msichana kwa sababu wanajua atapelekwa kotini. Lakini Uislamu kuna haki ya msichana, yaani baba yake akifa ana ile kiasi anafaa kupewa, kwa sababu hawa ni watoto wote wa mzee moja. Kwa Wakikuyu tunasemaga utile wada na mugongo, hawa wote ni watoto ambao wametoka kwa mzazi moja. Kwa hivyo nitazungumzia haya mambo yote. Kwa hivyo wacha nianze na ya kwanza. Kwanza, ukisikia kitu kinaitwa Uislamu, Uislamu ni nini? Uislamu ni nini? Kwa sababu watu wanaonaga tu Waislamu wakipita wamevaa makanzu na kofia na vilemba. Uislamu ni nini? Inamaanisha nini? Ukisikia mtu akisema mimi ni Muislamu, ni kusema nini? Uislamu, nataka unisikize vizuri. Ukisema mimi ni Muislamu, Uislamu ni kusema, ukilete Uislamu ama jina Islam ni jina la Kiarabu. Ukileta hiyo jina katika lugha ya Kizungu ni kusema total submission between man and his creator. Ukileta kwa lugha ya mama yangu ya Kikikuyu ni kusema kwenyihia kwe watho wa Ngai, yaani kujipeleka chini kabisa, ama kuwa na amani na Mungu wako. Hiyo ndio neno Uislamu. Kwa hivyo Uislamu ni kunyenyekea amri za Mungu ama kusubmit amri za Mungu. Ukisikia mtu anasema yeye ni Muislamu, ni kusema yeye amekubali amri za Mungu. Mungu akisema akae chini, anakaa chini. Mungu akisema alale, analala. Hiyo ndio Uislamu. Ya pili, nikasema nitazungumzia mambo kadhaa inahusiana na Uislamu, kwa sababu Uislamu sio dini ngeni. Wengi katika mashule huwa wanafundishwa katika syllabus za shule, unaambiwa kwamba hata Uislamu ulikuja na Muhammad mwaka wa 571. Hiyo ni urongo, urongo wa hali ya juu sana. Muislamu wa kwanza, sisi tunaamini ya kwamba Adam, na vitabu vyetu ndivyo inasema Muislamu wa kwanza duniani ama kuja duniani alikuwa ni Adam, na vitabu vyetu ndivyo vinasema, na hakuna vitabu vingine zinaeleza kuhusiana na hayo maneno. Tunajua sisi tunasema manabii wote walikuwa ni Waislamu. Adam alikuwa Muislamu, Nuhu alikuwa Muislamu, Ibrahimu alikuwa Muislamu, Yesu mwana wa Mariamu alikuwa Muislamu, na Muhammad alikuwa Muislamu. Wote tunajua wote walikuwa Waislamu, na vitabu vyetu ndivyo vinasema. Hiyo ni vitabu vyetu zinasema hivyo, na hivyo ndivyo ilikuwa. Sasa nikasema nitaanza na topic ya kwanza. Topic ya kwanza ambayo ningetaka kuzungumzia, nikasema ya kwamba nitazungumzia na kitu ambaye watu wanaitaka nguruwe, kwa sababu watu wengi wanapenda kula nguruwe sana. Alafu kuwauliza wengine wanaongea vibaya, wanasemaga Waislamu hakulagi nguruwe, sijui ni kula mtume wao. Hii ni maneno porojo ya za watu, lakini kwa sababu watu wanapenda nguruwe sana na wanapenda kufuga na wanapenda kula sausage, je, vitabu za Mwenyezi Mungu zinasemaje kuhusu nguruwe? Je, nguruwe ni halali tukule ama tuwache? Ama Mungu amesemaje kuhusiana na nguruwe? Nitaangalia ndani ya vitabu vyote. Nitaangalia ndani ya kitabu chetu cha Qurani kwanza, alafu nitaingia katika Biblia inasemaje kuhusu nguruwe. Je, unafaa kula? Sasa hii tutaangalia na tutaangalia kwa urefu. Kwanza kitabu chetu sisi Waislamu kinasemaje kuhusu nguruwe? Je, tunafaa tukule nguruwe ama tuachane naye? Msomaji humo Qurani 5 nafikiri wazie
Nimo. 5 90 90
4 nini ama 3 5 3.
5 3 Qurani inasema, a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Inasemaje? Kwa hivyo wewe kama unapenda nyama ya nguruwe sana, unapenda kula sausage sana, yaani ukienda pahali unasema nipe sausage mbili hapo. Ehe. Najua nguruwe imepewa majina mingi sana. Wengine wanasemaga kitimoto, wengine wanasema wanaita ustad, wengine yaani nguruwe imepewa majina. Wengine wanasema jina gani ingine? Iko majina mengi imepewa na watu.
Kabisa.
Lakini sasa nataka unisikize. Kama wewe ni mkulaji wa nguruwe, tafadhali kaa mbali na hiyo kitu.
5:3 Qurani inasema,
Wacha nianze na Qurani kwanza, alafu niingie kwa Biblia tuone kama nguruwe Mungu amekubali. Na kama unapenda kula sausage, wewe kula tu, lakini on your own risk. Yaani unakula sausage on your own risk, kwa sababu Mungu anasema mkulaji nguruwe ni mtu wa motoni. Na maandiko leo itasema. Soma msomaji wangu.
5:3 inasema, bismillahir rahmanir rahim, mmeharamishiwa nyamafu
5:3. Kwanza ndio naona Muislamu anakataa kula nyama imechinjwa na mtu mwingine kwa sababu ya nini? Mungu anasema tumeharamishiwa. Kuharamisha ni kukataza. Tumeharamishiwa kukula nyama ambayo imekufa. Muislamu hawezi kula nyama ambayo imekufa, na hawezi kula nyama hajui imechinjwa na nani. Kwa sababu kwa nini tunakatazwa hivyo? Na kwa nini serikali ya Kenya unaona inapatia Waislamu chance ya kuchinja wanyama? Kwa sababu Muislamu wanajua Waislamu hawawezi pea watu nyama ambayo ni mbaya, ambayo imechinjiwa ama imekufa, ukakuja kuwachinjia watu. Na Waislamu wakichinja wanachinja kwa jina la Mwenyezi Mungu. Hatuchinji mnyama tu hivi hivi, nitaelezea vizuri. Na hiyo ndio ilikuwa desturi, hata Wakikuyu walikuwa wanachinja namna hiyo. Sijui kama Wakikuyu wa sasa wanachinja namna hiyo. Nitaeleza hiyo desturi ya wazee wetu huko mwanzo walikuwa wanachinja namna gani, nitaeleza ndio watu wasikie hiyo maneno wajue. Ndio unaona mila mingi ya dini ya mila mingi ya Wakikuyu na Uislamu inapelekana hapa kwa hapa, mila mingi. Na leo nitakueleza na utayasikia na utaniambia kama naongea ukweli ama naongea urongo. Kwa hivyo tumeharamishiwa nyamafu
na damu
na damu. Angalia, Mungu amekataza watu kukunywa damu, yaani damu ya mnyama. Unafaa ukichinja kama ni mbuzi, kama ng'ombe, damu yake hapana kunywa. Lakini watu wa kwetu wanapenda sana nyama zinaitwa mitura. Wanapenda mitura sana, wanachanganya. Lakini unaambiwa nyama ambayo ni damu usikule, na nyama ambayo imekufa, mnyama ambaye imekufa usikule. Ehe.
na nyama ya nguruwe
Na nyama ya nguruwe unaambiwa usikule nyama ya nguruwe. Endelea.
na kinyama kilichochinjwa si kwa ajili ya Mwenyezi Mungu,
Na hii nyama zingine watu wanachinjia mashetani ama mizimu. Mungu anasema hizo nyama wachana nazo, ni nyama mbaya. Hiyo ni Korani. Korani ambayo ni ya Waislamu. Wameambiwa nyama ambayo imekufa wasikule, damu wasikule, na nyama ya nguruwe wasikule. Maliza.
na kilichokufa kwa kusongeka koo.
Na ile mnyama ambayo anachinjwa kama amenyongwa. Kwa mfano, watu wengi wanapenda kuchinja kuku. Kuku wakati wanachinja, wengine wanachukua kuku, baadaye achukue kisu akate ile shingo ya kuku akule, anashika kuku ananyonga, ama anaweka kwa mlango, kama ni mlango wa chuma, anaipigisha mlango, shingo inaenda huko na mwili inabaki hivi. Hiyo Mungu anasema nyama kama hizo msikule. Sawa? Hiyo ni Korani ya Uislamu. Hebu funga hiyo Korani ya Uislamu tuangalie naye. Wale mnaosoma kitabu cha Biblia, je, na nyinyi mnakubaliwa kukula nyama ya nguruwe? Mimi naanza na Nabii Musa, kwa sababu Musa ndio alikuwa kitambo. Musa anasemaje kuhusu nyama ya nguruwe? 11 Walawi 11,
Walawi 11
andiko lake ni la 7.
andiko lake ni la 7, kitabu cha Walawi, mambo ya Walawi inasema, kitabu ni cha Walawi, Walawi 11.
Inasemaje? Inasemaje? 11:7. Tuangalie, tunaangalia mambo ya nguruwe kwanza. Hiyo ndio topic ya kwanza leo, mambo ya nguruwe kwanza. Kwanza tumeona Waislamu wamekatazwa kabisa wasikule nguruwe wala kunywa damu wala mnyama ambaye amekufa. Hiyo Korani imekataza.
Haya mambo ni ya Walawi 11:7 inasema, na nguruwe kwa
Inasemaje? Na nguruwe
Ni najisi kwenu.
Nguruwe tunaambiwa ni najisi kwenyu.
Rudia andiko.
Yaani ena dhahu nguruwe.
Na nguruwe, kwa sababu yeye alazo kwato ni mwenye miguu iliyopasuka kati, lakini hacheui, yeye ni najisi kwenu.
Ndio. Ndio. Musa anaambia waambie wana wa Israeli, hii nguruwe ni najisi kwenyu.
Msile nyama yao,
Msikule nyama yake,
wala msiiguse mizoga yao.
hata usiguze kama imekufa usiguze.
Hao nguruwe hao ni najisi kwenu.
Hao. Hiyo ni Musa anaambiwa ambie wana wa Israeli, na nguruwe msikule, ni najisi kwenyu. Je, Mungu aliwachia hapo hapo ama Mungu aliongezea sasa rubber stamp kabisa kukataza watu kula nguruwe? Isaia 65 aya yake ni ya 4.
Haya, kitabu ni cha Isaia 65 aya yake ni ya 4.
Inasemaje?
Isaia 65 aya yake ni ya 4.
Kwa hivyo ukisikia Waislamu sisi hatukuli nguruwe ni kwa sababu ya hiyo. Vitabu vyote za Mungu zimekataza. Korani imekataza, Biblia imekataza. Sasa sikia pahali Mungu ameweka rubber stamp, akasema ukikula nguruwe motoni unakwenda.
Inasema
Isaia 65:4.
Isaia 65:4 inasema, waketio kati ya makaburi na kulala katika mahali pao pasiri, walao nyama ya nguruwe
Inasemaje? Ndio. Ndio. Unaambia watu ambao wanakula nyama ya nguruwe,
na mchuzi wa vitu
Hata mchuzi yake wanakunywa.
vinavyochukiza, au katika vyombo vyao, watu wasemao, simama peke yako, usinikaribie mimi, kwa maana mimi ni mtakatifu kuliko wewe.
Ndio. Ndio.
Watu
Watu hao
hao ni moshi puani mwangu,
wenye kula nguruwe, Mungu anasema wewe ni moto. Kama unakula nguruwe, Mungu anasema wewe ni moto. Maliza.
moto uwakao mchana kutwa.
Tena anasema wewe ni moto ambao unawaka usiku kutwa. Kwa hivyo kama unakula, Mungu anasema wewe ni moto unaowaka usiku kucha. Kwa hivyo kama unakula, jameni, jaribu ujibadilishe, kwa sababu sio mimi nimesema. Usikaseme Kariuki alikuja pale Dandora akasema tusikule. Sio mimi, ni vitabu vinasema, zinakataza. Mungu mwenyewe aliyekuumba, ambaye ameshikilia uhai wako, ambaye akisema leo hutalala, yeye ndio anasema usikule nyama ya nguruwe. Hiyo ni topic ya kwanza, nimemaliza. Nakuja topic ya pili. Kwa nini sisi Waislamu tukiomba tunaelekea pande hii, pande hii na pande hii? Nikiwa hapa najua niko chini sana, sijui ni position. Ni pande hii tu, ni pande hii ya juu. Pande hii. Hapa ndio direction ya Maka na hii ndio direction ya Mount Kenya. Kwa nini Waislamu wakiomba wanaomba wakielekea pande hii? Kwa nini wasiombe kama tunaelekea pande hii ama tukaelekea pande hii nyingine, tunaelekea pande ya East? Kwa sababu direction ya Mount Kenya na Maka inaelekea pande ya East. Kwa nini tunaelekea pande hiyo? Wale ambao ni Wakikuyu, na Wakikuyu wajue hivyo mzuri na wanajua. Wazee wetu, wale wazee wa zamani, wale walikuwa hiyo miaka ya zamani, si miaka hii, sio wazee wa sasa. Wazee wa sasa wengi wao wametupa mbao. Wale wazee wa zamani walikuwa wanajua ile kitu wanafanya. Wazee wa Kikuyu walikuwa naomba kama wanaelekea Mount Kenya, na wale wazee walikuwa na pahali ya kuangalia wakiomba. Na ndio naona sisi Waislamu tukiomba, na sisi kuna pahali ya kuangalia, tunaangalia Maka. Na ukiangalia Maka, direction ya Maka na Mount Kenya ni moja. Hiyo direction yote ni moja, imeenda hivyo mpaka Maka. Na si ati ya kwamba wale wazee walikuwa wanaabudu mlima, sio mlima. Walikuwa wanasema Mungu wa mlima huu, Mungu wa mlima huu, sababu huu mlima Umeumbwa na Mungu. Ndio naona walikuwa naomba, wakirudi nyumbani mvua inanyesha. Wazee wa siku hizi waenda waombe tuone kama mvua itanyesha, kwa sababu waliwacha mila na desturi zile zilikuwako zamani, na walikuwa Mungu ule wanaomba si Mungu wa tatu ama wa nne, alikuwa ni Mungu mmoja. Walikuwa wanasema dhai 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 kama wameelekea Mount Kenya namna hii. Walikuwa wanajua kabisa. Na huo Mungu wa Kikuyu hakuwa na mtoto. Mungu wa Kikuyu hakuwa na mtoto. Mungu wa Kikuyu hakuwa na bibi. Na ndio naona hata Waislamu Mungu wao hana mtoto na hana bibi. Ndio nakwambia desturi za Wakikuyu na Waislamu kuna desturi zinapelekana vizuri. Lakini siku hizi watu wameacha ile mila na desturi, wakaenda kwa mambo mengine ambayo hayasaidii. Na ndio naona sisi tukichinja mnyama tunamuelekeza pande hii ya Maka, na tukimchinja tunachinja tukitumia jina la Mungu. Hata ule Mkikuyu wa zamani wakati alikuwa anataka kuchinja nyama, mbuzi ama kondoo, alikuwa ananoa kisu. Mũgĩkũyũ wa tene agĩtua gũthĩnja, oya kahiũ, akanora wega biũ, gakohĩga biũ kahiũ, agacoka Mũgĩkũyũ ũcio ndonagia mbũri kana ng'ombe ĩrĩa arathĩnja, nĩ kũhithahithaga kahiũ kau. Alafu akanyita ngoro nĩ mbũri, akamĩroria Mount Kenya, akamĩroria kĩrĩma, akauga thai thathaiya Ngai, akamĩhũra kahiũ. Na hivyo ndivyo Waislamu wanafanya mpaka saa hii. Waislamu nao wakichinja wananoa kisu, inakuwa very sharp, isimuize ile mnyama asipate uchungu. Wanamchukua mnyama wanamuelekeza upande ya Maka, alafu wanasema Bismillahi Allahu Akbar. Hiyo ni jina la Mwenyezi Mungu. Anakata ule mnyama. Desturi kama ile vile Wakikuyu walikuwa wanafanya zamani. Lakini siku hizi watu wakitaka kuchinja, mwingine anagonga na nyundo, mwingine anachukua shoka. Yaani hii desturi zilipotea.
Napanga. Kuja shika bana hii kitu.
Sasa ndio naona mambo mengi ambayo sisi Waislamu tunafanya, si hata tumepotea njia, tuko sawa kabisa.
Buri.
Ndio naona sisi tulitafuta ile dini ambayo inapelekana na desturi ya kwetu nyumbani. Tukaangalia dini nyingi, tukaona Uislamu kabisa unapelekana kabisa na ile desturi. Na wanawake walikuwa zamani walikuwa wachanganyikani na wanaume. Wanaume walikuwa kando, wanawake kando. Kama vile sisi msikitini kando, wanawake kando na wanaume kando. Lakini siku hizi watu wanachanganyikana. Hii ndio shida iliyoko siku hizi. Unataka kuniambia kabla mzungu hajakuja Kenya hii, watu wa Afrika, sisi Afrika tulikuwa hatujui Mungu? Tulikuwa tunajua Mungu vizuri sana. Kila kabila katika Afrika walikuwa wanajua Mungu, na kuna vile walikuwa wanamuita Mungu na kwa lugha yao, na Mungu alikuwa anasikia maombi yao, na huo Mungu wao hakuwa na plural. Waungu wale tuko nao sasa siku hizi ni waungu wengi. Ndio naona mashida inatupata nyingi kwa sababu ya kutokufuata mila na desturi. Watu wanafanya mambo vile wanataka. Nikasema leo nazungumzia vitu kadhaa, bado sijamaliza. Naenda katika topic ya tatu. Nikasema Waislamu kama sisi Waislamu tumekubaliwa kuoa wanawake zaidi ya moja. Kwa nini? Hiyo ni swali ambao watu wengi huwa wanauliza. Kwa nini nyinyi Waislamu mnaoa wanawake zaidi ya moja?
Hakuna kitabu yoyote duniani imekataza binadamu kuoa mwanamke zaidi ya moja. Lakini mzungu alipokuja akakwambia hapana, wewe si wewe mwanamke wa pili, wewe fanya hivi, wewe oa mwanamke moja, alafu chukua ile mpira, si mnajua ile mpira, alafu weka mfukoni. Ukienda hapo kando ukutana na fulani, unafanya shughuli zako. Hivyo ndivyo mzungu alikuja kutuletea. Lakini kabila zote za Afrika walikuwa naoa mke zaidi ya moja. Wewe angalia babu yako, sio mababu wa saa hii. Mababu wa saa hii pia wameingia box ya wazungu. Haya mababu ya zamani. Angalia babu yako alikuwa na wanawake wangapi, na babu yake ule mwingine alikuwa na wangapi. Lakini nitafafanua kidogo ndio watu waweze kunifahamu. Msomaji, Korani 4:3.
Nipo. 4:3 inasema,
Wacha nianze na kitabu cha Korani kwanza, alafu niingie kwa kitabu cha pili.
Qur'ani 4:3 inasema, Bismillahirrahmanirrahim.
Inasema nini?
Na kama mkiogopa kutowafanyia uadilifu mayatima, basi ogopeni vile vile kutowafanyia uadilifu wanawake.
Kufanyaje? Ndio. Ndio.
Basi oeni mnaowapenda,
Mungu anasema sisi tunaambiwa kama kitabu chetu cha Waislamu, tunaambiwa kuhusu mambo ya kuoa. Oeni wale wanawake wanaopenda. Mwanaume ameumbwa katika umbile la kupenda. Mwanaume yeyote ameumbiwa katika umbile la kupenda. Akiona mwanamke anamtamani. Hiyo ndio umbile ambayo Mungu ameumba wanadamu. Sasa Mungu anatuambia oeni mwanamke unaopenda, kwa sababu wanaume ni wakupenda. Kuna mwanamke mrefu, kuna mwanamke mfupi, kuna mzito, kuna mwembamba. Sasa Mungu anasema chagua ile unataka, ile unayopenda wewe.
oeni mnaowapenda katika wanawake, maadamu mtawafanyia insafu wawili
Kwanza naambiwa wawili au watatu ama wanne.
au watatu au wanne tu. Na mkiogopa kuwa hamuwezi kufanya uadilifu, basi oeni mmoja tu,
Ndio. Hapa Mungu ameweka sharti. Akasema kama una uwezo oa wale unataka, lakini isipite 4. Lakini kama huna uwezo, wewe ni mtu ambaye hata nguvu huna, basi anasema oeni. Oeni
wawili au watatu au wanne.
ama
Na mkiogopa kuwa hamuwezi kufanya uadilifu, basi oeni mmoja tu.
ngapi? Hapo tunaambiwa oa moja peke yake, usizidishe zaidi ya hapo. Kama unaona nguvu huna, huna fedha, huna uwezo, Mungu anasema oa moja peke yake. Lakini kama unaona una uwezo, una nguvu, tena nguvu inayozungumziwa hapa sio nguvu ya kwenda kupigana vita ama ngumi. Najua watu wengine sijui namna gani. Ile nguvu inazungumziwa hapa sio nguvu ya kupigana mangumi, yaani Tyson na Bruno, hapana, sio hiyo. Ni nguvu ya kufanya kazi. Kufanya kazi gani? Upate watoto. Kama una hiyo nguvu, basi unaweza oa wanawake wawili, watatu ama wanne, kama una uwezo, una kifedha na una. Lakini kama wewe ni tuktuk, basi kama wewe ni tuktuk, kaa na bibi moja tu, hakuna shida. Hiyo ni sawa sawa. Mungu ameweka hapo mambo sawa kabisa. Hivyo ndivyo Mungu ametuwekea. Kwa hivyo si ati ukiona Waislamu wanaambiwa wake wengi unasema hapana, ai napenda kuoa. Lakini hebu tuangalie pande nyingine ya pili. Je, katika vitabu ziko nyingi, ziko hapa, tunaangalia. Je, watu wengine naye Biblia inasemaje? Unafaa kuoa mwanamke zaidi ya moja ama unaweza wacha? 4:19 kitabu cha Mwanzo.
4:19 kitabu ni cha Mwanzo.
Inasemaje? Inasema nini?
Inasema Lameki akajitwalia wake wawili.
Hiyo ni wakati ya mwanzo. Huyu Lameki tunaambiwa alikuwa na wawili.
Wewe Lameki umefanya makosa, umeoa wanawake wawili, lakini anaambiwa alijitalia wake wawili, na hiyo ni kitabu cha Mwanzo. Namuuliza Musa, inakubaliwa mtu kuoa wanawake zaidi ya moja? 21
21
15 Kumbukumbu la Taurati
15 Kumbukumbu ni la Taurati.
inasemaje?
21:15 Kumbukumbu ni la Taurati inasema 25:11,
Inasemaje? 21:15
21:15 inasema,
inasema nini?
akiwa mtu na wake wawili,
Unaona, wakati ya Musa naye, Musa alipokuja anasema hapa, anasema ikiwa mtu ana wake wawili,
mmoja ampenda, mmoja hampendi.
mmoja ampenda, tulia sasa. Kwa hivyo pia wake wawili hakuna pahali imekatazwa mtu anaweza kaoa, kwa sababu ndio unaona watu kwa sababu ya kutokataa kuoa unapata kunapatikana vijana watoto barabarani wanatembea ati hawana mababa, tena wanapatia jina mbaya, wanawatukana watoto, ati wanasema ati huyu mtoto ni chokora. Hiyo jina chokora kwanza ilitoka wapi kama sikutukana? Wewe ni kiumbe cha Mungu, unamtukana ukimuita chokora, unasema ati hana baba. Hakuna mtoto hana baba, urongo. Mtoto wote unaona anatembea ana baba yake na mama yake alimzaa. Wanadamu ndio wako ndio watu hivi. Hebu njoo nisalimie wewe. Njoo nisalimie brother. Njoo nisalimie. Kuja tu.
Ambia
Wewe umekaa hapo ndio nataka kukusalimia.
mzee.
Kuja.
Ambia mzae akae tu.
Ah, sio wewe babu. Babu kaa tu, usio na wasiwasi. Unataka kuja kwa wewe kwa njoo basi.
Ameamua kusema nao.
Ni aje babu? Unaitwaje? Salim eh? Mashaallah. Wewe unaitwa Mzee Salim. Anaitwa Mzee Salim. Habari yako brother? Unaitwa nani? Devi. Devi. Devi ni Muislamu eh? Bado hujaingia. Wewe uko mtaani tu. Hebu salimie mwalimu wangu basi. Nataka ndio leo niambie kitu leo.
Karibu ndugu yangu, kitu kikubwa hichi tukae wote.
Hebu kaa hapo kidogo. Kaa tu hapo, usio na wasiwasi. Usio na wasiwasi.
Haya, wale mko mbali, nafasi zipo, karibuni.
Nasema leo mkuje mtuulize maswali.
Kabisa.
Mtuulize maswali, msikae huko mbali.
Wajua mwalimu wangu, mimi nashangaa sasa hivi hapa watu wakiondoka maswali yanakuja.
Naam.
Akiwa hapa watu hawaleti maswali.
Nataka ni leo tuulize swali. Mtu yote ako na swali usiogope. Njoo tuulize swali. Utuulize nyinyi Waislamu kwa nini mnakuwaga hivi? Kwa nini mnafanya hivi? Kwa nini inafanyika hivi? Unatuuliza leo tukiwa hapa tunakujibu. Sisi tukiondoka unaanza kusema ukikutana na Muislamu wa rafiki yako unamuuliza, wewe mbona inakuwaga hivi? Njoo leo tuulize maswali. Njoo tuulize maswali. Inakuwa hivyo. Leo ni siku ya maswali. Ule mtu ana swali ya kutuuliza, akuja tuulize maswali leo. Mzee wetu una swali? Unataka kutuuliza? Unataka kusikiza? Asante sana. Nasikia hapo inaingia vizuri. Hapo nafikiri inaingia vizuri kabisa. Ehe. Na wewe njoo nisalimie brother. Ukaogeithie, jambo itigira. Amwagĩire guoya atĩa na inyuĩ? Mũgĩkũyũ nĩ etigĩraga. Mũgĩkũyũ ndarĩ guoya. Nĩũrona mũgĩkũyũ ũkĩguoya. Mũgĩkũyũ ni mũndũ wa kujiamini kabisa. Anajiamini, yeye ajali, yeye ako sawa. Kwani wazee wetu walipigana huko Mau Mau mpaka tukapata uhuru. Yes, wetagwo
Dawa Peter.
Peter u
Bora
Mwaura wa Maina. Nani njĩtagwo Hassan Kariuki wa Kimani. Nawanyita? Haya, oka.
Eh.
Ali, naomba hiyo kiti kidogo. Niongee na watu wa nyumbani leo.
Ai.
Wacha leo niongee na watu wa nyumbani, hata sijai ongea nao.
Wameanza.
Dandora mara ya kwanza karau tutoro ya maundu maingĩ mũno mũtoĩ.
Nafasi kubwa.
Na ndĩ na Bibilia ya Gĩkũyũ ĩ haha. Nĩ ũrathoma Gĩkũyũ? Ĩ no ta nyita ibuku rĩrĩ. Yandĩkĩtwo ibuku rĩa Ngai nĩ ya Gĩkũyũ Ni pastor kuo kuma rĩrĩa waciarirwo. Ũmũthĩ nĩngũbundithia kĩndũ ũtarĩ wona. Na ndũkerwo na gũtirĩ mũndũ wakwĩra. No rĩu niĩ no ngwĩrire ũmũthĩ. Waga kũnjĩtĩkia ũmũthĩ basi nĩ ũguo. Hebu nisalimie huyu wa kwanza. Hapo wewe Biblia hanini ya Gĩkũyũ. Akaja kũthoma hanini mwire njarĩtie na ũyũ. Hebu patie huyu. Chukua mic.
Anayo.
Chukua mic brother. Umeniambia unaitwa David aje?
Naitwa Devi. Poa sana.
Uko poa?
Yeah.
Hata mimi niko poa. Hakuna chochote kibaya. Sasa una swali yoyote ukitaka kutulia? Wewe unataka church ama unataka mosque?
Mahali popote.
Eh?
Siendange mahali popote.
Wewe unataka pahali popote. Oh, asante sana. Na unamjua Mungu?
Unajua.
Mungu ni wangapi? Mmoja peke yake. Basi inaonekana wewe ni Muislamu tu. Kama unajua Mungu ni mmoja, basi wewe unaonekana ni mtu wa maana sana. Asante sana. Sasa wewe usomaji hata kitabu yoyote. Kwa hivyo wewe uko popote. Uko na miaka ngapi kwanza? Umefikisha 20? Iko chini. Eh?
18.
Ah, 18 uko sawa. Wewe sasa wewe ni mtu ambaye uko sawa saa hizi. Sasa unaonaje wewe basi Muislamu kama mimi? Kwa sababu manabii wote walikuwa Waislamu. Hebu nikufundisha kitu kidogo. Wewe usomi kitabu yoyote, si ndio? Si ndio? Usomi Biblia, usomi Korani, lakini wewe uko hapo. Sawa? Eh? Sasa si uamue kama utaenda pande hii ama pande hii, unaonaje? Wewe unataka pande gani? Unajua mimi siwezi kukuambia pande hii unataka. Wewe mwenyewe ndio unaweza kuona nitaenda pande hii, nitaenda pande hii. Kwa sababu Yesu alikuwa ni Muislamu, Muhammad alikuwa ni Muislamu, Ibrahimu alikuwa ni Muislamu, Adamu alikuwa ni Muislamu. Na vitabu ziko hapo mezani na zinasema hivyo. Unajua hiyo maneno? Wacha nikufundishe kitu moja kidogo hapo. Luka 4:16. Wacha nikufundishe na Biblia kidogo, nafikiri Biblia utaielewa kidogo.
Luka 4:19 inasema.
Hata wewe brother John salimie wewe mwenye t-shirt. Uka ugeithie.
Luka 4:19.
Uka ugeithie wewe na t-shirt. Uka ugeithie. Uka natwarie.
Hata mwenye kofia.
Luka 4:19.
Wewe ni Muislamu? Wewe Muislamu kabisa?
Kabisa.
Ũĩtagwo atĩa?
Isaac Kamoni,
Isaac Kamoni. Wewe Muislamu? Wewe nama?
mtoto wa Abraham.
Abraham ũrĩkũ?
Abraham, the father of the nation.
All of the nations. Ndio okay, aba okay, oka. Wewe alileta kiti. Niongee na Isaac Kamoru. Nataka hii kiti. Patia Kamoru hapa, kae hapa. Wewe kale ya Kamoru.
Kerea.
Kara, karau. Karau, karau Kamoru. Twarie. Era twarie ũmũthĩ. Ũmũthĩ mũthenya wa mũico. Ile 16 Luka, soma.
4:19 inasema 16.
6. Luka.
16 inasema akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Inasemaje? Na nini? Fanyaje? Kama mpatie ndugu yangu, mpatie.
Anayo
Umeniambia inaitwa?
Devi.
Biblia inasema Yesu unamjua? Unamjua Yesu? Unamsikia Yesu? Tunaambia kila siku ya ibada, siku ya Jumamosi, alikuwa anaenda nyumba inaitwaje? Nyumba ile Yesu alikuwa anaabudu inaitwaje?
Sinagogi.
Weka maiki hapa. Weka hapa kwa mdomo. Weka hapa kabisa kama mimi sauti itoke. Alikuwa anaenda nyumba inaitwaje?
Sinagogi.
Na sinagogi mimi sijui ni nini. Wewe unajua?
Ni temple.
Wewe unajua?
Sijui.
Hujui. Unajua kusoma? Unajua kusoma? Unajua kusoma?
Yes.
Biblia imeandikwa na Wakristo ama Waislamu?
Wakristo.
Biblia imeandikwa na watu gani?
Sijui.
Wakristo na Waislamu.
Hujui. Na kweli huyu ni mgeni sana, anasema hajui. Hebu soma hapo vile imeandikwa hapo. Nyuma ya Biblia imeandikwaje? Inasemaje?
Msikiti wa Wayahudi.
Oh, kumbe sinagogi.
Waandishi wa Biblia wanasema ni nini? Wanasema ni nini?
Msikiti wa Wayahudi.
Kumbe Yesu alikuwa anaenda wapi?
Msikiti.
Na Muhammad alipokuja naye akawa anaenda wapi?
Msikiti.
Na wao wanaenda msikiti, ni watu wa dini gani?
Waislamu.
Kumbe Yesu na Muhammad na mimi na wewe tunafaa tuwe nani?
Islamu.
Saa ngapi?
Kwa saa hii.
Uko tayari kuwa Muislamu?
Kwa tayari.
Kuna mtu amekulazimisha? Ni wewe mwenyewe umeamua wewe mwenyewe kwa roho yako.
Ni
Asante sana. Sasa katika Uislamu sisi hatubatizi watu. Sisi Waislamu hatuingizi watu kwa maji. Kwa maji unaweza ingiza mtu kwa maji, iwe kuna mamba hapo, iende na mtu.
Mimi naitangwa
Sisi huwa tunatamka tu maneno peke yake, maneno. Sasa utasema maneno nyuma yangu. Hiyo ndio kuwa Muislamu. Uislamu ni maneno tu, unatamka. Unatamka kwa lugha yoyote. Unaanza ile maneno nitakwambia. Sasa shika hii microphone hivi na mkono wa kushoto na kushoto umeleta hapa kwa mdomo, alafu ufanye namna hii. Haya, utasema ashika hii na mkono mwingine. Weka karibu hapa na mdomo wako. Haya. Utasema maneno nyuma yangu, si ndio? Sema bismi Lahi Rahman Rahim.
Bismi Lahi Rahman Rahim.
Ashhadu
Ashhadu
alla ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullah.
ala ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullah.
Sema nakiri kwa moyo. Sema nakiri kwa moyo kwa Kiswahili sasa. Kutafsiri ile maneno tumesema. Sema nakiri kwa moyo, kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana Mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mwenyezi Mungu mmoja tu,
Nakiri kwa moyo, tamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mwenyezi Mungu moja tu.
na hakika ya Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, na Yesu mwana wa Mariamu ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Hakika Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu na Yesu mwana Maria ni mtume wa Mungu.
Kwa haya maneno machache umeshakuwa Muislamu. Sawa ndugu yangu. Sasa kwa Uislamu kuna majina. Majina ya Uislamu Muhammad, Ali, Hassan ni ya kujuana. Lakini ile majina yako ya nyumbani, kama ulikuwa unaitwa Kamau ina remain. Kama ulikuwa unaitwa Onyango ina remain. Kama ulikuwa unaitwa Wafula ina remain. Ungetaka jina gani katika Uislamu? Ile jina ambayo ungetaka katika Uislamu au unasikia watu wakiitwa ama unaipenda, ni gani ungetaka? Jina gani unaweza taka?
Sasa
Hassan. Sawa kabisa. Yeye ameitwa jina langu. Yaani Hassan kama mimi. Sasa karibu sana katika Uislamu. Hivi ndivyo Uislamu inakuwaga. Uislamu haina maneno mengi. Na Uislamu
Waislamu takbir! Waislamu takbir!
ndio hivyo.
Waislamu nyanyueni mikono bana. Waislamu nyanyueni mikono tuwaone. Waislamu takbir!
Haya ndio hivyo. Sasa huyo amekuwa anaitwa Hassan. Hassan. Jina mzuri sana. Habari ya wazee. Bwana atia. Oro wanyu. Simubaki kidogo tuongee maneno ya Mungu. Unaendea hapo juu kidogo eh? Asante sana. Hiyo ni mzuri kabisa. Nafikiri sasa hapo iko sawa kabisa. Sasa tuende kwa nani? Huyu hebu tumpatie huyu mtu wa nyumbani.
Niĩ tũraria.
Ni watu waje na wewe. Wajana wetagwo atia?
Sawa Peter.
Wetagwo Peter u.
Mwaura wa Marimanti.
Ah, na niĩ etagwo Hassan Kariuki. Okay. Na niĩ ndĩ Mũithĩramu ĩ we?
Na ndĩ
Wĩ Mũkristo, asante sana. Ngwĩciria wĩna kĩũria ũngĩenda gũtũria? Yaani kĩũria ũngĩenda gũtũria ithuĩ Ithĩramu tũgũcokerie.
Niĩ ndingĩmũria.
Ndũrĩ na kĩũria ũngĩenda gũtũria?
Aca.
Niĩ ndĩ na ciũria nyingĩ mũno, nĩ ũkũhota gũcokia?
Kana na harĩa ngũhota gũcokia nĩ na kũrĩa ngũremererwo ndĩ.
Nĩngũgũteithĩrĩria. Ngwĩciria ũthiaga kanitha. Nĩguo kana tiguo?
Thiaga kanitha.
Na niĩ thiaga mũthigiti. Nĩguo kana tiguo? Jesũ nĩ ũmũĩ wega mũno. Githĩ tiguo? Jesũ arĩ wa ndini ĩrĩkũ? Kĩrĩa ũngĩũria kĩa mbere ingĩkũria.
Jesũ ndingĩmenya kana arĩ wa ndini ĩrĩkũ.
Oh. No nĩ ũĩ arĩ kuo. No ndũĩ ndini ĩrĩa akoragwo. Wĩna Bibilia ya Gĩkũyũ hau? Aruta Mathayo 26, kamũhari ka 39. Mathayo 26 kamũhari ka 39. Rĩrĩa tũthome kamũhari kau.
Mathayo.
Ũnjĩre karauga atĩa?
Mathayo cigana?
26 kamũhari ka 39.
26.
39
39, 39.
Mwenye kofia, habari yako baba? Njoo nisalimie bro. Usinipite tu hivi bwana. Njoo nigotee kidogo bwana. Ni aje? Gotee. Unaitwaje? Naitwa Neema. Uko na jina poa, Neema. Usiende hivyo mpaka upate maneno mawili hapa kwetu. Hapa kuna masomo mazuri. Unaenda wapi? Kwa
26.
kuna nini huko?
26:39.
Okay, sawa, sawa, sawa bro. Sawa sawa. Mambo ya maana. Munene atia? Mzee, habari yako? Uko salama? Uko sawa eh? Asante sana. Hebu tazama. Thoma ibuku rĩu rĩuga atĩa?
Mathayo cigana?
Ndakwĩra ũthome Mathayo 26 kamũhari ka 39. Ndĩrenda ũnjĩre kauga karauga atĩa. No.
Agĩthiathia hanini,
Jesu ũcio nĩ Jesu ũraria kana tiguo? Nĩguo kana tiguo?
nĩho tũrĩ,
Jesu agĩthiathia mbere hanini
agĩturumithia ũthiũ thĩ,
agĩturumithia ũthiũ thĩ. Nĩũĩ gũturumithia ũthiũ thĩ nĩ kuuga atĩa? Jesu agĩthiathia mbere hanini agĩturumithia ũthiũ wake thĩ.
akĩhoya akiuga,
Abũrũgamĩre hau. Jesu agĩthiathia mbere hanini agĩka atĩa?
turumithia ũthiũ wake thĩ,
Gũturumithia ũthiũ thĩ nĩ gwĩka atĩa?
nĩ kũhoya,
Kũhoya atĩa?
gwĩthaithanĩrĩra.
Aca. Nĩ ũhoro wa gũturumithia, nĩ gũturumithia ũthiũ thĩ. Jesu ta ndora wega, ndĩrenda ũrore wega haha. Jesu agĩthiĩ, ndora haha. Jesu agĩthiathia mbere hanini agĩturumithia ũthiũ wake thĩ. Thĩ nĩ kũ? Thĩ nĩ gũkũ. Nĩguo? Na tũrona Jesu athire mbere hanini agĩturumithia ũthiũ wake kĩ? Arĩa maturumithagia ũthiũ wao thĩ rĩ, ũmoĩ rĩ, nĩ andũ arĩkũ?
Waislamu
Nĩ Ithĩramu. Ũguo we kuma rĩrĩa waciarirwo nginya no ũmũthĩ ũyũ ndũrĩ waturumithia ũthiũ waku thĩ, nĩguo kana tiguo?
waria
Nĩ ndaria. Na ũrĩa mũthomithagia kũrĩa mũcungaji nĩ arakwĩra Bibilia yugĩte turumithie ũthiũ waku thĩ.
tũturagia maru,
Ũrĩa wamwĩrire mũturagie maru nũ? Na Bibilia yuga mũturumithie ũthiũ wanyu thĩ.
nĩ gũkorwo niĩ kũu nĩkuo ndarereirwo, ngĩkoragwo magĩturia maru, rĩu
Oh. Na rĩu rĩ, reke tuge atĩrĩrĩ, angĩkorwo baba wanyu waciarirwo ũgĩkora baba wanyu nĩ mũrogi, ona ũgũtuĩka mũrogi,
ndingĩtĩkĩra
ũguo wagĩrĩirwo tondũ Ngai nĩakũheire hakiri, we ũthomere ibuku we mwenye eh?
mwenyewe
No, unaona pole pole vile ninakupeleka pole pole hapo, umesha understand ati Biblia irauga Jesu erire arutwo ake agĩthiathia mbere hanini agĩturumithia ũthiũ wake thĩ, na gũtirĩ andũ angĩ maturumithagia ũthiũ wao thĩinĩ wa thĩ tiga Ithĩramu.
kahora kahora.
Rĩka ndahenania?
Waria ma
No Bibilia ĩrauga mũndũ andũ maturumithie maũthiũ mao kũ?
thĩ,
Thĩ. Arĩa matige makuhĩrĩirie gũturumithia ũthiũ wao thĩ nĩ akũrinũ, no nao maturumithagia ũthiũ thĩ, maturumithagia ũthiũ wao haha ũguo, makinya haha ũguo makainamĩrĩra ũguo, no matihutithagia thĩ. Kana ndahenania?
waria ma,
Eh?
No nĩ matũkuhĩrĩirie. No ithuĩ Ithĩramu tũbuataga ũrĩa Bibilia ĩrauga, tũturumithagia mothiũ maitũ thĩ kũringana na ũrĩa Bibilia yugĩte. Rĩrĩa ũkuona Mũithĩramu akĩhoya agĩturumithia ũthiũ wake thĩ, nĩ mabuku maugĩte. Korani yugĩte tũturumithie mothiũ maitũ thĩ, na Bibilia ĩrauga tũturumithie mothiũ maitũ thĩ. Nĩwona?
Ndona.
Haya, ithuĩ twĩkĩraga kanjũ, nĩguo kana tiguo?
Ũguo nĩguo.
Twĩkĩraga kanjũ. Ona kũrinũ nĩ nyonaga nĩmekĩraga kanjũ. No ciao nĩ ikĩrĩ mũtharaba haha, no itũ tũkĩrĩ mũtharaba. Nĩwanyita? Kanjũ rĩ, kanjũ nĩ mavazi kana nĩ nguo theru cia mahoya. Nĩguo kana tiguo?
Ũguo nĩguo.
Na maũndũ macio nĩ mandĩkĩtwo thĩinĩ wa mabuku mothe. Thĩinĩ wa Bibilia nĩ mandĩkĩtwo na Korani nĩ mandĩkĩtwo. No reke tũrore Jesũ kũrĩa athiaga. Nĩguo? Haya, msomaji, fungua hiyo Biblia.
Biblia
Hebu msomee Luka 4:16.
Luka 4:16.
Inasemaje?
Luka 4:16.
Habari yako brother. Habari yako bro. Bwana nipita bwana, hata salamu bwana. Wewe ni mtu wa dini bwana, ni mtu wa Mungu, nisalimie. Sina kusalimia tu. Si hata wewe ni mtu wa Mungu. Kwani watu wa Mungu hata nikikuta wewe umeweka dini yako pale, yale nilejo, nitaingia tu, nisikize, nikae nisikize. Na wewe nimekukaribisha leo na yako yetu leo. Unasemaje?
Tunapata
Asante sana. Haya, tutaonana siku nyingine.
Luka 4:16. Akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi ilivyokuwa desturi yake.
Akafanyaje? Wapi? Kama hebu mpatie microphone.
Anayo
Tunaambiwa kila siku ya Sabato. Nimetoka Kameme kwanza, nirudi kwa Kiswahili kwa sababu watu wengi wanaongea lugha gani?
Kiswahili.
Kiswahili ndio lugha ya taifa, si ni kweli? Tunaambiwa kila siku ya Sabato Bwana Yesu alikuwa kwa nyumba, akienda kwa nyumba inaitwa nini?
Sunagogi.
Sinagogi. Haikuwa sinagogi. Yaani katoto hau na gĩkũyũ.
Thunagogi.
Sinagogi. Sinagogi ni hiyo nyumba ile. Unajua ni nyumba gani hiyo? Mimi sijui, hata mimi si Mwisraeli na wewe si Mwisraeli. Sisi ni Wakikuyu hapa kula githeri, si ndio?
Ona niĩ no ũfafanũire ndingĩmenya.
Ehe. Wale waliandika Biblia ni Waislamu wa Kristo. Biblia iliandikwa na watu gani?
Ithia
Wale walioandika Biblia ni Wakristo wakiongozwa na Roho wa nani?
wa Mungu.
Na Roho wa Mungu anakoseaga? Akosei. Hebu soma hapo nyuma ya Biblia imeandikwaje? Soma hapo nyuma.
Sinagogi ni msikiti wa Wayahudi.
Ni msikiti ya watu gani?
Wa Wayahudi.
Sasa Wayahudi walijenga.
Msikiti.
Yesu alipokuja akaingia wapi?
Msikitini.
Na wale wanaenda msikitini wanajulikana ni watu wa dini gani?
Wayahudi. Waislamu.
Kumbe wale Wayahudi walikuwa dini yao ni gani?
Ni Waislamu.
Na wewe uko na wewe ni nani? Kama Yesu alikuwa Muislamu, na wewe uko wapi sasa hii? Ndio hiyo. Nyinyi mfundishagwi. Mutiago pogo sawa sawa ni mapasta. Kumwenia mama wenagia. Ndaya kwira kĩũndũ ta kĩu kuma rĩrĩa waciarirwo ndũrĩ wona ũrĩwona rĩandĩko rĩu kuma rĩrĩa waciarirwo nĩ akwĩraga na ndarakwĩra tondũ okaga akũhunjĩria anini akũhunjĩria anini akanjia gwĩtia mbeca kana tiguo agatonga agathiaga na Land Cruiser na ũgatwarwo thiaga Route 11 kana tiguo kana ndĩrahenania ndĩraria na microphone ndĩrahenania kana ndĩraria ma
But that ũraria ma.
Ũrĩa kũhana andũ matiendaga kũmenya maũndũ, yaani mambo iko namna hiyo. Hiyo ndio dini ambaye ilikuwa ni ya manabii wote. Wakati Waislamu wanasikia wakisema manabii walikuwa Waislamu, ni kweli, kwa sababu vitabu ziko na zinasema. Wewe unatoa sadaka? Nataka unijibu hiyo swali. Unatoa sadaka?
Yeah.
Unapea nani?
Mimi nataka kwa kikapu.
Kikapu ya nani? Kikapu ya nani?
Ya mama mboga ama?
Ama Mwalimu Salim.
Si ya mama mboga.
Eh?
Ya pastor.
Aliyekuambia huo unampatia pesa ni nani? Ni Mungu ama ni kitabu? Hii ndio makosa mnafanyaga. Sadaka nyinyi kwenyu inapewa nani? Sadaka inafaa kupewa nani? Sadaka. Na tumesema leo ni siku ya mwisho. Yule ako na swali, akuja ulize swali yoyote. Kĩũria gĩothe ũkaũrie. Any question? Ako na kĩũria mũthuri. Unaweza uliza swali, no ũrie kĩũria, tũgũcokerie. Ũkorino nĩ atĩa? Ũka ũngeithie mũndũ witũ mũndũ wa nyũmba. Ũka ũngeithie tiga kũnjũrĩra. Kweli na inyuĩ. Tayari sana. Wewe na kĩũria mũndũ wa nyũmba. Wala gũthikĩrĩria. Sawa. Naona mambo inaingia vizuri. Aha. Asante sana. Aha. Wewe na kĩũria rĩu? Uko na swali sasa, umepata swali ya kutuuliza?
Okay. Okay. Thunagogi twerana ni nyumba. Unasemaje?
Imeandikwa ni msikiti wa Wayahudi.
Wa Wayahudi. Kanisa. Kanisa ni nini?
Kanisa ni mkusanyiko wa watu, ndio inaitwa church. Yaani watu wakikutana pamoja, ni jina la Kigiriki. Inasema ni watu wakikutana pamoja ndio inaitwa church. Ni mkusanyiko wa watu.
Umenijibu.
Nimekujibu. Sasa sasa swali lingine sasa. Sasa kama Yesu alikuwa Muislamu, si hata wewe Muislamu kama Yesu? Mimi nakupa elimu ya bure ambayo hujawahi pewa na mtu tangu uzaliwe. Elimu ya bure.
Sadaka. Nani anafaa kupewa?
Sasa ndio swali umeuliza, swali mzuri sana. Anauliza sadaka inafaa kupewa nani? Unasikia watoto kwanza hata sijaenda kwa vitabu. Watoto wanakujibu hapo wanasema sadaka inapewa maskini. Watoto wenyewe wanajua. Sasa wewe masala ya sadaka, wewe sadaka umeniambia unapeana nani?
Kwa kikapu ya pasta.
Kikapu ya pasta. Na watoto wanakuambia sadaka ni ya watu gani?
Nafaa kupewa maskini.
Maskini. Watoto wamesema kweli na hata Biblia inasema hivyo. Wewe Yesu tunamjua vizuri Yesu.
Yesu.
Yesu akiwa duniani ameshaichukua sadaka kwa mtu?
Hapana.
Wanafunzi wa Yesu wameshaichukua sadaka kwa mtu?
Hapana.
Sikia vile vitabu inasema Qur'an. Wacha nianze na kitabu chetu cha Uislamu. Qur'an 9:60.
Qur'ani 9:60 inasema, sadaka hupewa watu hawa.
Inasema nini? Angalia hiyo ni kitabu chetu sasa sisi kama Waislamu.
Acha nimuonyeshe.
Alafu nikuje sasa kwa kitabu chako sasa.
Sadaka hupewa watu hawa,
Sadaka upewa watu hawa
mafakiri na maskini.
Tulia. Patia microphone.
Anayo.
Tunaambiwa sadaka inapewa kupewa watu gani?
Maskini.
Maskini na mafakiri. Fakiri ni yule mtu hata hajui leo nitakula nini. Huo ndio fakiri. Sawa? Funga Korani. Fungua Biblia. Biblia leo inasemaje? Sadaka unafaa kupewa watu gani? 18:18 Luka.
18:18 kitabu ni cha Luka. Inasema.
Inasema nini?
18:18 inasema ya kwamba 18:18 inasema.
Inasemaje?
Tena mtu mkubwa mmoja alimuuliza.
Mtu mkubwa mmoja alimuuliza Yesu
akisema Mwalimu mwema, mwalimu mwema, nifanye nini ili nipate kurithi uzima wa milele?
nini? Ndiyo.
Yesu akamwambia, Mbona unaniita mwema?
Akamwambiaje? Kwa nini unaniita mwema?
Hakuna aliye mwema ila mmoja, naye ndiye Mungu.
Ndiyo. Twende.
Wazijua amri?
Akaulizwa, unazijua amri?
Usizini, usiue, usiibe, usishuhudie uongo, waheshimu baba yako na mama yako.
Usizini, usiue, usiibe. Ehe. Ehe.
Akasema, hayo yote nimeyashika tangu utotoni wangu.
Akasema nini? Ndiyo.
Yesu aliposikia hayo alimwambia, umepungukiwa na neno moja bado.
Akamwambiaje? Huyo mtu huyo ni mtu mkubwa sana, alikuwa ni mtu mdosi. Akaambiwa na Yesu, umepungukiwa na kitu moja peke yake. Kitu gani hiyo?
Viuze ulivyo navyo vyote,
Uza mali yako yote,
ukawagawanyie maskini.
mpatie microphone.
Anayo
Kumbe Yesu anasema sadaka inafaa kupewa watu gani?
Maskini.
Na nyinyi mnapeaga nani?
Moja pasta.
Unapatia pasta kwa nini? Nani alisema upatie pasta sadaka?
Kutoelewa.
Kutoelewa. Kwa sababu wewe unampa sadaka, si ndio? Baada ya mwaka mmoja anatembea na Range Rover, ni kweli?
Kweli.
Ama anadikuruza.
Kweli.
Sawa.
Kweli.
Kama ungechukua hiyo sadaka upelekee maskini, si Mungu angekubariki? Wewe utabarikiwaje baadaye umewacha maskini unaenda kupatia mdosi pesa? Sikia vile Yesu anasema mambo ya sadaka na kufundisha mambo ya sadaka. Kuanzia leo ujue sadaka utakuwa ukipeleka wapi. 17 Mathayo
17 kitabu ni cha Mathayo inasema leo kali 17
inasemaje? 17 Mathayo.
17 Mathayo
Mzee wangu njoo nikusalimie tu, haki ya Mungu. Mzee, njoo nisalimie.
inasema,
Njoo nisalimie. Unajua mimi pia wewe ni mzee na mimi ni mzee, na wazee wanaheshimiana. Wazee ni watu ambao hawakuelewa. Habari yako? Unaitwa nani?
Hivi naomba.
David Ouda. Asante sana. Jatelo, hebu salimie huyu mzee wangu pia. Msalimie. Hata huko kwanza anafanya biashara huko kwenyu. Anafanya biashara huko kwenyu, ni kijana, ni mzee mzuri sana. Anaitwa Mzee Ali Woria.
Karibu sana.
Kaa kidogo, kaa dakika mbili.
Justice.
Kaa dakika mbili hapo.
Mathayo 17 inasema, na katika kuenenda kwenu
Soma. Sasa hii nimeshamaliza upande wa Waislamu. Yesu anawaambia wanafunzi wake, na katika kuenenda kwenyu
hubirini mkisema,
endeni mkihubiria watu, mkisemaje?
ufalme wa mbinguni umekaribia.
Umefanyaje? Aha.
Pozeni wagonjwa, fufueni watu, takaseni wenye ukoma, toeni pepo.
Pozeni wagonjwa, fungueni wafu, takaseni wenye ukoma, toeni pepo,
Mmepata bure, toeni bure.
mmepata bure na nyinyi mtoe bure. Endelea.
Msichukue dhahabu wala fedha wala mapesa mishipini mwenu.
Aha. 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 Mbe. Bata microphone.
Anayo.
Yesu anawaambia wanafunzi wake, mkienda kwa watu mponyeshe wagonjwa, mwahubirie habari, Lakini msichukue nini?
Pesa.
Msichukue nini?
Pesa.
Pesa.
Kwa hivyo wanafunzi wa Yesu hawakuwa wanachukua nini? Hawakuwa wanachukua nini?
Pesa.
Na Yesu mwenyewe hakuwa anachukua nini?
Hapo anachukua pesa.
Lakini wewe unachukua sadaka unapelekea nani?
Pesa.
Unapelekea mpasta. Na Yesu anasema sadaka patia nani?
Maskini.
Kwa hivyo kuanzia leo sadaka kuwa ukipelekea nani?
Maskini.
Maskini.
Kwani kwenyu hakuna maskini?
Kuna maskini.
Wengi.
Kwenyu kwa hakuna maskini?
Ni wengi.
Sasa ukichukua hiyo pesa, uko na 1000 yako, unaenda unapatia ndugu yako. Ndugu yako si atakubaliwa, ataomba Mungu utabarikiwa. Ndio naona mbarikiwi. Kwa sababu unapelekea mtu mmoja sadaka, anakula, wewe unabaki maskini. Ndio naona kama sisi ndio walimu wa Kiislamu, sisi hatuchukui pesa ya mtu.
Mali.
Kama niko na pesa nikichukua naenda kusaidia maskini. Lakini nyinyi mnachukua pesa mnapelekea mtu mmoja, ananona, wewe unazidi kukonda.
Kweli maalim.
Ndugu yako pengine hata hana school fees. Ndugu yako ambaye mmezaliwa tumbo moja hana school fees ya kupeleka watoto shule. Wewe unachukua pesa unaleta unapelekea mchungaji. Badala uchukue pesa upelekee ndugu yako, ndio ombe Mungu ubarikiwe. Ni kweli longo?
Kweli.
Lakini nyinyi mmekuwa mna hivyo hivyo, mnachukua pesa unapelekea mtu ambaye ameshiba.
Pasta.
Hapo tuko sawa? Mpaka hapo tumefikia. Hapo tuko sawa?
Iko sawa.
Kabisa. Kwa hivyo kuanzia leo ukiwa na sadaka, saidia ndugu yako. Saidia jirani yako ambaye hana kitu. Pengine hata hana pesa ya kununua unga, lakini wewe unaambiwa ati mshahara yako kata fungu la 10 pelekea mchungaji ambaye Mungu ameshiba. Nyinyi mnakubali na mnafuata. Si Waislamu hatuko hivyo. Shehe msikitini hawezi kuchukua pesa msikitini aende akajinunulie nyumba ama akajenge nini. Shehe akichukua pesa msikitini anatafuta wale masikini ni akina nani? Wale wamama wameachwa na mabwana zao. Anaenda anawapatia hiyo sadaka, wanaweza kujisaidia naye. Unaona ndugu yetu? Kwa hivyo sisi na nyinyi tuko tofauti kubwa kabisa. Kwa hivyo jaribuni mjirekebishe hiyo. Nafikiri leo umesoma hiyo kitu. Umesoma kitu ya maana. Hebu nimsalimie mzee wangu. Patia mzee, nimsalimie mzee. Patia microphone. Niongee naye na microphone kidogo. Habari yako mzee wangu? Asante sana. Mimi naitwa Hassan. Na sijui wewe unaitwa nani mzee wangu?
Naitwa David Outa.
Ouda. Ouda, una swali yoyote ungetaka kujua kutoka sisi Waislamu? Pengine hujawahi ona akihubiri hivi, hujawahi ona, ungetaka kuwauliza swali moja, mbili, tatu, na pengine hujawahi pata chance. Unaonaje leo tuulize swali yoyote ambayo unasikia kwa moyo wako, nimekutana na Waislamu leo, nataka wanijibu hii.
Sina swali, lakini nimefurahia vile mahubiri iko.
Ndio.
Ile nimeona kuna pande ukweli na kuna pande nyingine sio ukweli sana.
Ndio. Pande gani naona si ya kweli sana?
Sasa hapo pande ya hii sadaka wengine wanatoa, kumbe wanatolea tajiri.
Ukitoa sadaka weka microphone hivi kidogo. Karibia kidogo kwa mdomo.
Yeah.
Wanasema wengine wanatoa, kumbe wanatolea tajiri.
Kumbe wanatolea tajiri.
Ni kweli kabisa.
Na wengine
Wewe nikuulize, wewe si mzee kama mimi?
ndio.
Hebu niambie wewe mzee. Umeenda pale pengine unafanya kazi industrial area, si ndio?
Ndio.
Mshahara wako ni shilingi 15,000.
Yeah.
Umepewa mshahara ya shilingi 15,000.
Yeah.
Unachukua shilingi 1,000, unapelekea mchungaji. Mchungaji anatembea na gari ya 10 million. Wewe akili yako kweli itakuwa ni mzuri? Wewe unapelekea tajiri badala ya kupelekea maskini. Kwani yeye anatoaga siku gani? Na yeye anatoaga siku gani? Yake anatoaga siku gani kusaidia watu?
Sijawahi kuona.
Hawezi. Sasa hapo ndio mnapigwa chenga. Na ndio naona Yesu anasema, ndio naona kitabu chetu cha Waislamu kimesema sadaka upatiwa maskini na mafakiri. Na Yesu naye anaambia wanafunzi wake sadaka ni ya maskini na msiende mkichukua pesa ya watu. Alikataza wanafunzi wake wasiokote okote pesa kwa watu. Kwa sababu sadaka ni ya watu gani? Maskini. Lakini nyinyi mnatajirisha mtu ngapi? Mtu mmoja. Yeye anaenda na Range Rover, wewe unaenda kila siku unapiga mguu kwenda industrial.
Acha kunisumbua bana, unanisumbua.
Lakini ukitoa sadaka usaidie maskini, Mungu atakubariki. Ni kweli uongo? Ni kweli. Mzee wangu habari? Naomba unisalimie hata kama unaenda. Naona umechoka.
Wewe wallahi magoti yote imeniuma.
Umechoka. Habari yako?
Basi mama chukue.
Ali mimi nashindwa kwa nini unakaa huko ndani? Unaitwa nani? Patia ngombe hiyo kitu angalia ashikilie.
Ah, shika.
Unaitwa nani?
Nimepewa mimi.
Ezron. Asante sana. Umetoka sasa leo? Haya, umetoa sadaka.
Nilitoa
Umetoa sadaka. Sadaka nyinyi mnapea nani?
ya Mungu
Mungu. Mungu anakula sadaka?
kwa Mungu.
Sacrifice kwa Mungu. Nani alisema mtoe? Wapi? Najua una vazi hiyo nasema mtoe sadaka.
Najua uko prepared kuja kwa mimi, mimi siko
Hata mimi siko prepared. Ndio niona nimekuuliza kwa sababu mimi naona nyinyi mnatoa sadaka sana. Si ndio? Sisi Waislamu sadaka tunapeleka kwa maskini. Tunasaidia maskini. Na nyinyi sadaka mnasaidia nani?
hata misisi ni yake na Mungu.
Na maneno ya Yesu naijua. Yesu alisemaje kuhusu sadaka?
Unajua hivi siko prepared, mimi niko prepared kuniuliza maswali.
Hata mimi siko prepared. Ndio nilikuwa nataka niambie sadaka mnapea nani? Na mimi nijue. Sisi tunapea maskini na nyinyi?
Tunapeana kwa Mungu.
Oh, Mungu. Lakini Mungu hakuli sadaka.
Mimi sitaki kujua, mimi nafuata ile
Sasa simama hapo, nataka usikie.
Kifungo mbili tatu. Wewe simama tu hapo. Usikize tu. Usikize vile. Msomaji, Yesu anasemaje kuhusu sadaka? Sadaka inafaa kupewa watu gani? 18 18 Luka.
18:18 kitabu ni cha Luka.
Hebu sikiza vile Yesu anasema kuhusu sadaka.
Maskini watu kweli wanapotea.
Soma.
18 18 18 Luka
18 Luka. Inasemaje?
inasema ya kwamba 18:18 inasema tena mtu mmoja mkubwa alimuuliza
Huyo ni mtu mkubwa, ni mdosi, yaani mtu ako na mali yake. Amekuja kwa Yesu sasa, akamuulizaje?
akisema, Mwalimu mwema, nifanye nini ili nipate kurithi uzima wa milele?
Akasemaje? Mwalimu mwema.
Yesu akamwambia, mbona unaniita mwema?
Yesu akamwambia, mbona wewe unaniita mwema?
Hakuna aliye mwema ila mmoja, naye ndiye Mungu.
Nani huyo? Endelea.
Wazijua amri:
Akamuuliza Yesu akamuuliza, unazijua amri?
usizini, usiue, usiibe, usishuhudie uongo, waheshimu baba yako na mama yako.
Usizini, usiue, usiibe.
Akasema, hayo yote
Akasema yule mdosi, haya yote mimi nimeshajua.
tangu utoto wangu. Yesu aliposikia hayo alimwambia, umepungukiwa na neno moja bado.
Akamwambiaje? Akamwambia yule mdosi, wewe kuna kitu moja ambaye umepungukiwa naye. Kama wewe nyingine yote umefanya, kitu moja hujafanya. Kitu gani hiyo?
Viuze ulivyo navyo vyote
Viuze ulivyo navyo vyote.
ukagawanyia maskini.
Gawanyie nani?
Maskini,
Kumbe sadaka inapelekewa watu gani?
maskini.
Na nyinyi mnapelekea nani? Hebu patia mzee wangu.
Anayo.
Wewe sadaka unapelekea nani?
Pastor.
Pastor. Kuna pahali popote katika Biblia mzima wanasemekana pelekea pastor?
Hakuna
Hakuna. Nyinyi mnatajirisha mtu ngapi?
mtu mmoja
Na Yesu anasema kuna sadaka pelekea nani?
maskini
Kwa sababu ukipelekea maskini utabarikiwa na nani?
na Mungu
Ukipelekea mdosi utabarikiwa na Mungu.
umemwongeza.
Si unamuongeza? Anazidi kuwa tajiri au anazidi kuwa maskini. Unaona hiyo mzee? Hii vitu hutafundishwa maisha, nakwambia ukweli. Maisha yako utakayekaa utafundishwa na mtu kwa sababu utakuwa umefunga biashara ya watu wengine. Tunaona sisi ni wahubiri. Sisi kama tungekuwa tunataka pesa, tungekuwa tuko na Range Rover tumesimamisha hapa ama Land Cruiser. Lakini sisi hatuchukui pesa ya watu. Sisi tunahubiri, tunaambia watu njia ni hii, njia ni hii. Sasa unapata swali la kutuuliza.
Sina swali lakini nimeshaelewa, nimeshagundua mahali siri iko.
Umejua bahari sili iko.
Yeah.
Sasa mimi nakuja bahari nyingine. Nyinyi mnajua mambo ya kuzika watu.
Tunajua
Kuzika watu. Sisi Waislamu tunazika watu siku hiyo hiyo. Nyinyi mnazikaga watu baada ya siku ngapi?
hata mwezi,
Hata mwezi moja, hata mwaka.
hata mwaka,
Oh. Na mtu akifa kwenye mnapeleka wapi?
nyumbani
Nyumbani. Asante sana. Wakati akina Yesu, Si watu walikuwa wanakufa?
ndio.
Na wakati akina Musa, watu walikuwa wanazikwa namna gani?
Yeah.
Najua umepitia Biblia kidogo. Watu walikuwa wanazikwa aje?
Siku hiyo hiyo hiyo.
Siku hiyo hiyo hiyo.
Yeah.
Na kama Biblia inasema watu walikuwa wanazikwa siku hiyo hiyo, wewe nyinyi mnakanisa maiti mpaka mwezi.
Hiyo pengine ni hali ya uchumi ama hali ya kutafuta,
Kwani hata siku hiyo si hali ya uchumi ilikuwa tu hivyo hivyo tu.
pengine
Sasa hii kuna pesa, zamani hakukuwa na pesa mingi namna hiyo. Tena nyinyi mnazika na sanduku. Mtu akikufa, si ni kweli?
hiyo ni kweli.
Kwa nini mnazika na sanduku? Na sanduku imeandikwa wapi katika Biblia uzike na sanduku? Kuna mahali inasema uzike na sanduku?
Hakuna
Hakuna. Makosa ya kwanza hiyo. Makosa ya pili, kuchelewesha. Watu katika Biblia walikuwa wanazikwa na nini?
na nguo
Na nguo. Nguo gani? Ina jina. Ngoja nikufundishe leo. Wewe nimeona umekuja kujua maneno. Sasa sikiza maneno. 21, 22 Kumbukumbu la Taurati.
Kumbukumbu la Taurati 21:22 inasema
Unasemaje kuzika maiti?
Kumbukumbu la Taurati 21:22.
Ndio naona hapa Kenya kuna wakati watu walikuwa wanaiba masanduku sana.
Ukiona mtu amezikwa na sanduku ya 500,000, wanangojea usiku mzike mtu, wanakuja usiku wanafukua ile sanduku kwa sababu ni ya 500,000, wanatoa mwili wanawacha chini, wanabeba sanduku usiku, wanaenda wanaipiga rangi tena, wanaenda kuuza.
21, 22.
Unaona? Aha.
Kumbukumbu ni la Taurati inasema, akiwa mtu ametenda dhambi ipasayo kufa, akauawa, nawe ukamtundika juu ya mti, mzoga wake usikae usiku kucha juu ya mti, lazima utamzika siku hiyo hiyo.
Ndiyo. Akauawa. Ndiyo. Ndiyo. Mpatie microphone.
Anayo
Kumbe mtu akikufa hata wakati ya Musa alikuwa anazikwa siku hiyo.
Hiyo.
Haya, tuache mambo ya Musa, tukuje New Testament. Sawa? Matendo ya Mitume, the Act of Apostles 5:5. Tuangalie wakati ya Anania na Safira ilitokea nini? 5:5, Matendo ya Mitume.
5:5 Matendo ni ya Mitume.
Inasemaje?
5:3 Matendo ni ya Mitume.
Nataka hebu kuja hapa karibu uone, asisije kawa anasoma kitu ambaye hakuna. Songea kidogo tu. Basi kaa kama unaangalia pande kidogo.
Mwambie asonge hapa karibu.
Karibia tu kidogo, angalia vizuri. Angalia vizuri.
5:3 5:5 5:5 inasema,
Inasemaje? Inasemaje?
na hapa
5:5 Matendo ya Mitume.
5:5 inasema, na hapa palikuwa na mtu
5:5 5:5.
5:5. Pole mwalimu wangu, nimepotea hapo kidogo.
Kompyuta yangu iko sawa, haina virus.
Iko sawa kabisa. 5:5 inasema, Anania aliposikia maneno haya akaanguka akafa.
Nasema nini? Akafanyaje?
Hofu nyingi ikapata watu wote waliosikia haya.
Ndiyo.
Vijana wakaondoka wakamtia katika sanda.
Mpatie microphone.
Anayo.
Kumbe watu zamani walikuwa wanazikwa na nguo inaitwa nini? Sanda. Sanda unajua ni nini? Sanda ni ile shuka nyeupe. Ile Waislamu naonaga wanazikwa naye. Shuka nyeupe inatoka 800, ndio Waislamu wanazikwa naye, wanafungwa naye. Hata nyinyi kwa vile mnaamini, mnasemaga Yesu alikufa katika Biblia. Wakati alikuwa anazikwa, alizikwa na sanda katika imani yenu. Si mnaamini hivyo? Ongea na microphone.
Hivyo ila
Kwa hivyo kumbe watu zamani walikuwa wanazikwa na nini?
sanda.
Sanda, shuka. Mazishi ya Muislamu duniani ndio mazishi iliyoko na pesa kidogo ya kuzika mtu. Wewe nyinyi mnataka kuzika mtu na sanduku ya 200,000. Tena watu wengine wa familia hata wasaidiagi mama yake ama baba yake amsaidii. Sasa ile baba amekufa, baba yake amekufa, anasema mimi nitanunua sanduku ya 200,000. Kwa nini hakumnunulia suti na kiatu mzuri na sweta mzuri akiwa hai avae? Kwa nini hakumnunulia mama yake nguo mzuri na kitambaa mzuri avae akiwa hai? Kwa nini anakuja kuleta shilingi 200,000 300,000 inaenda kwa mtu hapa chini inakuishia hapo? Hiyo ni sawa?
Sio sawa hiyo.
Kwa hivyo wewe kama uko na kijana anafaa kununulia suti mzuri na kiatu mzuri uvae ukiwa hai ndio mbariki. Si ni kweli? Ukimbariki sina Mungu atambariki.
Ndio.
Lakini saa ile mtu anakufa, kwa nini ununulie mtu suti ya 10,000 usike naye? Hiyo ni akili gani? Iko sawa?
Sio sawa hiyo.
Haiyo sawa. Inatakikana mtu akiwa hai akusaidie ukiwa hai. Sio saa ile uko maiti. Maiti wanakulaga kitu.
Hakuna.
Tena siku hizi mnazika watu mpaka na simu. Mtu anazikwa na simu ya, anasema nizikwe na simu yangu, niko wapi ndakuvua simu ya 200,000. Ndio unaona hizi nao wanakuja usiku, wanafungua pale, ile sanduku inatolewa, simu inachukuliwa na suti inang'olewa, watu wanaenda naye. Si ni kweli?
Hiyo ni kweli.
Kwa sababu watu wana njaa. Na wanaona ile ni pesa hii. Anatupa pesa ati kaburini, anazika mtu na simu na suti mzuri na kiatu mpya, na mimi niko na njaa, siwezi lala. Anakuja usiku saa 8, anatoa ile sanduku, anaweka mwili, basi. Tena nyinyi wakati mnazika mtu, mnakula nyumba ya chakula ya mtu mnamaliza. Si ni kweli?
Ni kweli.
Ati ni matanga. Matanga unafaa kulete ama unakuja kula?
Inafaa nilete.
Sababu kwa watu wengine wamefanya matanga ni baada ya kuja kula, si ndio? Hakuja kunywa chai, akule lunch na akule supper. Wale ni watu wameachwa na huzuni, si ndio? Wanafaa wasaidiwe. Ni kweli si kweli?
Ni kweli.
Kwa hivyo na sisi Waislamu tunazikana siku hiyo.
Siku hiyo hiyo. Tunazika na nini? Na sanda. Kitabu gani kimesema?
Biblia
Biblia. Wewe umesoma Biblia kweli?
nimesoma.
Unasoma? Umesoma? Sasa hiyo ulikuwa hujui. Si ni kweli? Si ni kweli? Ulikuwa hujui hiyo ama ulikuwa unajua?
Ni kweli, ni ukweli.
Juzi mlisherehekea sikukuu inaitwa Christmas, si ndio?
Ndio.
Tulisherehekea Christmas wewe?
Yes, ndio nilisherehekea.
Christmas ni nini?
Kuzaliwa kwa Yesu.
Yesu alizaliwa tarehe 25.
Nimepata imewekwa namna hiyo. Sasa sijui alizaliwa tarehe 25.
Wewe ulipata imewekwa namna hiyo.
Yeah.
Unajua hiyo sikukuu ulisherehekea nini? Hiyo tarehe 25 kama ulisherehekea, unajua ni nini ulisherehekea?
Sijui.
Hujui.
Yeah.
Leo nakufundisha, leo utajua leo. Yeremia 52:31.
Kitabu ni cha Yeremia 52:31.
Nataka usikize na utege masikio yako sasa. Ujue kama ulisherehekea nini?
Yeremia 52:31
31. Inasemaje?
Inasema 52:31 Inasema hata ikawa katika mwaka wa 37 wa kuhamishwa
Nasema nini? Nasema nini? Mwaka gani? Tunaambiwa mwaka ilikuwa ni wa 37 AD.
kwake
Nani huyo?
Yehoyakini mfalme wa Yuda, katika mwezi wa 12 siku ya 25 ya mwezi,
Nani? Katika mwezi wa 12 ilikuwa ni Disemba tarehe 25.
Evil Merodaki
Ipige umeroda vipi?
mfalme wa Babeli, katika mwaka wa kwanza wa kumiliki kwake, akamuinua kichwa chake kuhani, mfalme wa kwanza wa kumiliki kwake,
Mwanzo wa kwanza kumiliki kwake wakafanyaje?
mfalme wa Yuda, akamtoa gerezani.
Mpe microphone.
Anayo.
Kumbe Disemba tarehe 25 uliyosherekea ni mwizi alitolewa wapi?
Ni mwezi
Haya, hebu leta hii Biblia hapa. Hujaona? Utaona leo, ndio utaona leo. Wacha nikusome ndio usikie vizuri. Inasema hivi. Hata nitaka usikize vizuri eh? Inasema hata ikawa katika mwaka wa 37 wa kuhamishwa kwake Yoakini mfalme wa Yuda, katika mwezi wa 12. Mwezi wa 12 ni wakati gani?
Desemba
Siku ya 25. Siku gani?
25.
Ya mwezi.
Yeah.
Hivyo Merodaki. Ngoja nikusomee vizuri hapa karatasi naye upepo. Hivyo Merodaki mfalme wa Babeli, katika mwaka wa kwanza wa kumiliki kwake, akainua kichwa chake Yoakimu mfalme wa Yuda akamtoa gerezani. Kumbe ni mtu alitolewa wapi?
Gerezani
Na wale wanasherehekea ni kuzaliwa kwa nani?
Yesu.
Kumbe wanasherehekea mwizi kutolewa wapi?
Gerezani.
Ama unakataa wewe? Kuja kama unakataa.
Toa hapo.
Next Sunday. Next Sunday utajipanga. Haya, na wewe uko na swali? Haya. Nafikiri mzee wangu.